Wanamziki walishapata mwakilishi bungeni.
Yeah. Yupo.
Mwana FA yupo bungeni pale.
Yes. Sugu.
Alianza Professor J.
Sugu.
Sugu amewahi kuwa pale, si ndio? Nadhani kwa sehemu kubwa sana wamezungumzia kwa sehemu kubwa sana mziki wa Tanzania. Kuwa wakitoa mifano hai kwa sababu wamekuwa kwenye hiyo industry. Na sisi sasa hivi nadhani ni wakati sahihi sana kuruhusu kijana anayetokea kwenye engo ya ucheshi, kwenye engo ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha kipumbavu miaka mitano minne nyuma, afike bungeni ili to way out. Tuangalie ana tija ya kuingia bungeni na kutuonesha anaweza kutuwakilisha. Kwa sababu ukisema huyu mtu ni lopolopo, anaongea tu, anazungumzia vitu vingine, anaongelea watu wengine, anachekesha tu jukwani. Bunge alihitaji mtu mkimya. Huwezi kuja hapa na vyeti vyako bungeni, sawa, una qualifications zote perfect, Ukazima mic, ukaendelea kusinzia, alafu ukarudi tena kutuomba kura kwa kutuambia kwamba bunge ni sehemu inahitaji watu wasomi.
Ukazima mic. Ukazima mic.
Wasomi ambao wanaenda kukaa na kusinzia na kuzima mic. Tunataka wasomi watakaoongea, tunataka ambao sio wasomi lakini wanawakilisha wananchi watakaoongea, wakaongelea matatizo, changamoto tunazozipitia. Kupitia kuongea kwetu huku tunakoonekana tunafanya tu vitu ambavyo sio serious, ndio kumepelekea serikali kuondoa hadi zile kodi ambazo zilikuwa sio lazima kwa sisi kuleta wachekeshaji wa kigeni. Imeongeza nchi ya utalii.
Sahihi kabisa.
Inaongeza nguvu kwenye vijana kuamini katika ajira. Nchi za wenzetu zilikuwa zimetupiga gepu. Tulikuwa tukifanya ucheshi nchi jirani tu hapa zilikuwa zinasifiwa. Ambapo nchi jirani hawa watu walikuwa wanafanya ucheshi ambao tunauweza, tunauweza maradufu, lakini walionekana wanafanya jambo la maana. Leo tumefanya sisi, anatokea kiongozi anaona hatufanyi jambo la maana,
Anawadogosha. Anadogosha.
Anasema eti mmeweza kulidogosha jambo la kuingia bungeni. Kwa statistics chache tu, vijana wanaoweza kumaliza vyuo, wanaoweza kumaliza elimu ya sekondari na wakaajiriwa kwenye ajira rasmi ni asilimia ndogo sana compared na wanaomaliza. Kama hii asilimia ni ndogo, hebu Watanzania tuwe makini sana kwenye kuona kijana anayetengeneza ajira out of something ambao kilikuwa kinaonekana sio ajira, endapo tu avunje sheria za nchi, aendi kinyume na katiba. Kama huyu kijana anafanya hicho kitu, mi nahisi viongozi walitakiwa wawe kipaumbele kumkimbilia na kumbeba na kumshika na kumuonesha kwamba wewe unatengeneza njia kwa vijana wengi zaidi kuliko ambavyo vijana wanavyomaliza chuo, wanavyomaliza elimu ya sekondari wakaenda kukaa vijiweni na kuiponda serikali.